Ili kupambana na utapiamlo nchini, wake wa magavana wamejiunga na mradi wa mafunzo na mikakati ambayo itasaidia kupigana na suala hili. Mafunzo na shughuli hii imekuwepo kwa siku 3 ambapo wamejifunza jinsi ya kukabiliana na hali hii. Wake hawa wa magavana wa kiongozi ama wakiongozwa na Agnes Achilo, mkewe gavana wa Migori, wamesema watatoa msukumo wa fedha zaidi kutolewa kusaidia kupambana na hali hii. Mafunzo haya yametolewa na shirika la kupambana na utapiamlo.
That we can always bring around. These are now soft skills.
We've been taken through what nutrition is. We have been taken through what being a champion is. We have been taken through the communication process, and we have learned that this country can improve if we manage our nutrition, because at the moment we have a lot of malnutrition, which may not be visible to the naked eye, but because of the environments that we live in, the inequalities that we have, a lot of our children are growing up malnourished.
For the last 3 days, we've been in the capacity of the county first ladies to be able to champion issues of nutrition at their various counties, but also enabling them to be able to lead the conversation of how to be able to end malnutrition in all its forms. One of the things that we've learned is that the county first ladies are really passionate about discussing issues of nutrition, but also engaging in community mobilizations.
Kina mama wameombwa.